Mhashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Minde, Askofu wa Jimbo Katoliki Moshi, Mheshimiwa sana Padre Deogratias Matika, naibu wa Baba Askofu, Mheshimiwa Padre Kalistus Kirongozi, mkuu wa Shirika la Mapadre wa Kazi ya Roho Mtakatifu Kanda ya Afrika, waheshimiwa mapadre, watawa, waseminari wakubwa na wadogo, wazazi wa mapadre wapya, familia yote ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Langu ni shukrani. Leo ni siku kubwa kabisa iliyojaa furaha ya kipekee kwetu sisi wanakanisa kwa makuu haya ambayo Mwenyezi Mungu ametutendea. Ninamshukuru Mungu kwa zawadi ya imani na wito, zawadi ambazo zimetukutanisha hapa leo. Tunamshukuru sana Mungu kwa kujibu ombi letu la kupata watendakazi katika shamba lake. Mapadre hawa wapya waliopadrishwa leo ni zao la sala za watu mbalimbali waliosali wakimwomba Mungu awapatie wachungaji, na hivyo Mungu amejibu sala zao. Asante Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii. Na nishukuru kanisa kwa utayari wake wa kutekeleza mpango wa Mungu. Bila kanisa haya yaliyotendeka yasingetendeka. Asante sana Mhashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Minde kwa kuwapokea na kuwalea hawa mapadre wetu wapya na hatimaye leo ukawapa daraja takatifu ya upadre. Asante sana Mhashamu Baba Askofu. Ninawashukuru walezi wa ngazi mbalimbali kwa majitoleo yao katika kazi ya malezi. Kwa namna ya pekee namshukuru sana baba yetu Padre Matthew Munishi aliyekuwa mkurugenzi wa miito, amesafiri kwa muda mrefu na hawa mapadre. Baba Matthew, popote ulipo, tunakushukuru sana, asante sana. Ninawashukuru sana wazazi kwa kukubali kuwatoa watoto wenu kuwa sadaka katika kanisa la Mungu. Ninawashukuru kwa ushirikiano mlioonesha. Nimefika katika familia zenu mkanipokea na kuonesha ushirikiano mkubwa. Naomba muendelee kuwaombea hawa mapadre wetu wapya wadumu katika wito wao. Ninawashukuru wafadhili mbalimbali wa ndani na nje waliotumia muda wao na vipaji vyao na mali zao kwa namna ya pekee wakatolea sala zao na kuwaombea. Kwa namna ya pekee wapo wafadhili wetu wa nje wanaounganishwa na Mama Theorita Bennett na Mama Linda Iruza ambao hawako pamoja nasi. Tunawashukuru, wapokee shukrani zetu za dhati kabisa huko waliko. Basi tumepokea mchango wao wa malezi ya hawa waliopata daraja siku hii ya leo. Naomba tuwashukuru huko waliko. Nawashukuru sana hawa mapadre wapya kwa kukubali kupokea malezi. Ukubali wenu umefanya siku hii ya leo kanisa lifurahi pamoja nanyi kwa makuu haya ambayo Mungu ametutendea. Nawashukuru wote walioshiriki kuwaombea na ninawaalika tuendelee kuwaombea. Tuendelee kuliombea jimbo letu na kanisa kwa ujumla liendelee kupata miito Takatifu ili kupitia huduma ya sakramenti ya daraja Mungu atukuzwe nasi tupate utakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Nimkaribishe sasa mkuu wa shirika Mheshimiwa sana Padre Kilongozi.
Mhashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Minde, Askofu wa Jimbo Katoliki Moshi, Mheshimiwa Padre Deogratias Matika, Naibu wa Askofu Jimbo Katoliki Moshi, Pendwa Monsinyori Padre Uria, wapendwa kaka zangu mapadre, watawa, mafrateli, waseminari wadogo, taifa lote la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza ni shukrani kwa Mungu Mwenyezi kwa neema aliyotujalia leo ya mapadre 9 katika kanisa. Ni zawadi kubwa, ni upendeleo maalum kwetu na kanisa lote. Hivyo hatuna budi kumrudishia Mungu shukrani. Pili, ninapenda kukushukuru sana Mhashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Minde kwa utayari wako wa kutoa daraja hili takatifu la upadre kwa vijana. Sisi wanashirika na wengine wote tuliopo hapa tunakushukuru sana Baba Askofu kwa kuwa tayari kutujalia neema hii ya Mungu. Tunakushukuru kwa mafundisho uliyotupatia. Tunakushukuru kwa neema sana na neema na baraka na malezi unayofundisha na uliowapa hawa vijana katika kipindi chao cha malezi. Tunakushukuru pia, tunakuombea ili Mungu aendelee kukubariki, kubariki utumishi wako katika Jimbo Katoliki la Moshi na kanisa lote kwa ujumla. Aidha, napenda kuwashukuru wazazi, ndugu, jamaa na wafadhili wa mapadre hawa wapya kwa malezi na misaada yao mbalimbali na kwa utayari wa kuwatoa hawa watoto kwa moyo wa dhati kabisa ili wawe watumishi katika kanisa. Wapendwa wazazi, mmetoa sadaka kubwa na iliyo nzuri kwa Mungu. Hata hivyo, bado mna wajibu wa kuwasindikiza kwa sala zenu na kwa misaada mbalimbali watakayohitaji katika safari ya utume wao mpya walioanza leo. Tembeni nao, endeleeni kuwasaidia ili waweze kufanya vyema utume huo. Mwisho, ninaomba wote tuendelee kuwaimarisha hawa mapadre wapya kwa sala, ili kila mara wanapokumbuka tukio hili kubwa walilolishuhudia leo waendelee kulielewa vizuri na waimarike katika kile ambacho Mwenyezi Mungu anataka wawe katika utumishi wao mpya wa kipadre. Nawaombea mkafanye utume uliotukuka popote pale mtakapotumwa na kanisa, mkawe mashuhuda hodari wa Injili ili Mungu awe yote kwa wote. Tumsifu Yesu Kristo.
Ninamkaribisha mmoja wa mapadre wapya kwa niaba ya mapadre wenzake aweze kusema neno.
Wapendwa wa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa niaba ya mapadri wapya nasimama hapa kwa ajili ya mambo matatu. Jambo la kwanza ni shukrani. Shukrani za kwanza kwa Mwenyezi Mungu aliyewezesha haya yote. Shukrani za pili Mhashamu Askofu Ludovick Joseph Minde, askofu wa Jimbo Katoliki Moshi, ambaye ametulea kwa hekima, busara na upendo, na hata siku ya leo Mwenyezi Mungu akaamua kumtumia kutupa daraja hii takatifu. Asante sana baba. Shukrani za tatu kwa mpendwa naibu wa askofu mkuu wa shirika la kitume la mapadri wa kazi ya Roho Mtakatifu kanda ya Afrika, wapendwa sana mavikari, monsinyori, mapadri wote, hususan wale ambao tumefanya utume kwao na wakatushauri na wakasema lolote juu yetu, pamoja na padri ambaye ametuongoza katika mafungo, Padri Joseph Msafiri. Wote tunawashukuru kwa sababu mlitulea kiroho, kiutu na kimwili. Asanteni sana mapadri. Nne, napenda kuwashukuru watawa wote wa kike na wa kiume, wadogo zetu mafrateli pamoja na waseminari kwa ushirikiano wenu katika kukua kiroho pamoja na kiutu. Asanteni sana. Mwisho, katika kipengele hiki tunapenda kuwashukuru sana wazazi wetu, ndugu, jamaa, marafiki na wafadhili. Tunatambua mchango wenu katika maisha yetu. Mmetulea kwa namna mbalimbali. Hatuwezi kusema shukrani hizi kiukamilifu, lakini Mungu mwenyewe anafahamu jinsi ambavyo tunapokea misaada mbalimbali pamoja na maombi mbalimbali kutoka kwenu ambayo yametuwezesha kufikia hapa. Asanteni sana wapendwa. Jambo la pili ni ukaribisho. Tunapenda kuwakaribisha nyote katika misa zetu za shukrani katika parokia zetu, naamini wengi mnazifahamu. Karibuni sana. Jambo la tatu na la mwisho, tunaomba mtuombee tuweze kuwa mapadi wema, mapadi waaminifu na mapadi watakatifu. Nasi pia tunaahidi kuwaombea ili sote tuweze kuwa wema, waaminifu na watakatifu, na kwa namna hiyo basi dunia itakuwa na amani na upendo wa Kristo. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo.